Leo ni siku ya kuzaliwa kwa Paula ambaye ametimiza umri wa miaka 19. By the way, nimeshangaa, mimi nilidhani kwamba alikuwa na miaka 19 tayari. So nimeona moja kati ya mabango ambayo yamewekwa katika sehemu ambapo pamefanyika sherehe hiyo, kuna hilo bango ambalo limeandikwa 19 years. Kwa hiyo amefanya bonge moja la sherehe, mastaa mbalimbali wamehudhuria bila kukosa mpenzi wake Ray Vanny ambaye ametumbuiza pale pale kwenye sherehe hiyo. Hizi ni video ambazo zinaonyesha sherehe hiyo. Kuna hiyo sehemu ambayo Ray Vanny anatumbuiza wimbo wake huo Number One akiwa na Paula, baadaye akaanza kunyeshea na mvua ya noti za 10,000 10,000. Wakakumbatiana pale na Paula anacheza akiwa na furahi kweli kweli. Nadhani sijawahi kumuona Paula akiwa happy hivi, au kwa sababu baadhi ya matukio huwa hayarekodi, lakini kiukweli she was so happy today katika kusherehekea siku yake, na akiwa na uhuru zaidi sasa hivi kwa sababu tayari penzi lake na Ray Vanny liko wazi, hakuna kuficha tena. Wamefanya photoshoot nyingi tu. Kwa mfano, ukienda katika page ya Instagram yake Bernard Atilio, mpiga picha maarufu sana hapa Tanzania, utaona picha nyingi sana ambazo wamepiga pamoja kama couple. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba wameridhiana sasa hivi, it's open, hakuna haja ya kuficha. Na mama yake ambaye ni Kajala inaona kabisa kwamba ameridhia vile vile mwanaye kuwa na Ray Vanny kwa sababu she's over 18, yuko na umri unaomruhusu kuwa na mahusiano. Kwa hiyo sio tena illegal ama kitu cha hatari yeye kuwa na mahusiano na mwanaume. Ndio maana sasa hivi Ray Vanny moyo wake wote upo kwake. Kwa hiyo sherehe hiyo Ray Vanny kaperform pale, lakini vile vile mtu mwingine aliyeperform ni Mimi Mars ambaye naye vile vile alikuwepo pale akaperform nyimbo kadhaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni siku kubwa sana kwa Paula, na marafiki, ndugu, jamaa na wengine wamehudhuria sherehe hiyo wakifurahia kabisa, na maandalizi yanaonekana kabisa kwamba pesa nyingi imetumika katika kukamilisha set zote na kufanya sherehe ya kuzaliwa iwe ya kuendana na status yake. Kwa upande wa mama yake Kajala leo katika kumpongeza ameandika ujumbe huu akisema, "For my lovely dada Pau, happy birthday. Your future does not lie in front of you, it lies deep inside you. Life is not about finding yourself, it's about creating yourself." Anasema kwamba mustakabali wake wa maisha yake baadaye hayajalala mbele yake bali ndani yake, na kwamba maisha sio tu katika kujitafuta bali ni katika kujitengeneza mwenyewe. Life become roller coaster, climb in front of seat, throw your arms in the air and enjoy the ride. Kwamba maisha yanabadilika badilika, kupanda na kushuka, panda katika siti ya mbele, tupa mikono yako hewani na furahia nini safari. Mimi kama mama yako mzazi, mimi kama mama yako, kazi yangu kubwa ni kukuombea Mungu azidi kukubariki. Yeye pekee ndio anaijua jana yako, leo yako na hata kesho yako. Ameshaipanga tayari. One thing to remember, find the joy in all choices you make. Remember, in the end, good girls always win. So be a good girl. Never forget I will love you forever, for always. Akaweka emoji za love. Happy birthday my daughter Paula Kajala. Na unaona star mbalimbali vile vile wamempongeza hapa. So sherehe imefanyika na ujumbe huo kutoka kwa mama ambao ni touching kweli kweli.